Naam, sasa mtazamaji, na kupeleka moja kwa moja hadi katika uwanja wa michezo wa Kasarani ambapo mwanahabari wetu wa michezo Joshua Makori yuko kule na tunajiunga naye mubashara atujuze kinachoendelea. Makori, ni mechi kubwa hii ambapo Kenya isipompiga Mwangola basi itakuwa ni sawa na kufungasha virago kurudi nyumbani, na tayari tuko nyumbani. Mambo yako namna gani dakika 5 baada ya mchezo kuanza?
Kiukweli ni mechi kubwa kabisa, tena babu kubwa, mechi ambayo kiukweli Kenya inahitaji ushindi muhimu dhidi ya Palancas Negras iliimarisha kampeni yake ya kuelekea katika hatua ya robo fainali ya dimba la CHAN. Na iwapo Kenya itasuasua na labda ishindwe katika mechi hii, safari yake ya kuelekea robo fainali itakuwa ina mlima zaidi wa kukwea, manake baada ya mechi ya leo ambayo inahitaji ushindi itakuwa inakutana na timu ya taifa ya Morocco. Hawa ni mabingwa mara mbili, wanafahamika kama Atlas Lions. Morocco wanafahamika kama Palancas Negras. Sasa nataka kwa haraka upesi niseme na mashabiki ambao wamefika hapa, ikipigwa mida hii ya jioni, Wakenya wanapenda kabumbu, tuambiane ukweli. Wacha niseme na wawili watatu, lakini nianze na huyu ndugu yangu hapa. Mwanzo, jina lako unaitwa nani na unaonaje leo?
Mi ndio komanda wa mashabiki nchini Kenya, naitwa Collins Lumumba na nimesafiri kutoka kule Kakamega all the way hadi kufika hapa ndani ya Kasarani, mradi tu niweze kushabikia timu yetu ya Harambee Stars. Na leo hii Angola lazima itoe ndani.
Tayari washatoa ndani Kenya, Angola wanaongoza 1-0. Unaonaje hiyo?
Tuko na ile comeback na tutakomboa. Unajua komanda, nikaa hapa nje, nikiingia ndani nitapiga tata, alafu wachanganyikiwe na watufunge. Maanake we cannot afford to lose this match. Ukiangalia Kongo alishinda mechi yake, kwa hivyo tuko na alama 3, Kongo ako na alama 3, Angola atakuwa na alama 3, Morocco na alama 3. Kwa hivyo itakuwa tuna complicate maneno. Ni sharti tushinde mechi hii ya leo.
Asante sana, niseme na mwingine kwa sababu ya muda. Kwa haraka upesi, binti, jina lako unaitwa nani na leo unaonaje? Na tayari Palancas Negras wanaongoza 1-0.
Hey, mi naitwa Lea Vusha, nimekuja Kasarani kushabikia timu yetu ya Kenya. Tuna imani tutashinda siku ya leo.
Umetoka wapi?
Nimetoka Kakamega.
Yaani umetoka kwa mapenzi na mahaba ya kabumbu kutoka Kakamega uje ufuate Ngarambe hapa.
Kabisa, nimekuja nikiwa na imani tutashinda siku ya leo. Nikiandamana hapa hivi na ndugu yangu.
Mungu awatangulie.
Amen.
Sema na mwingine wa mwisho hapa, ndugu yangu unaitwa nani na hasa unaonaje leo?
Naitwa Samak aka Ilinga Ihare. Leo niko hapa kwa shughuli ya kitaifa kushangilia timu yetu ya Kenya ili tuweze kupata ushindi.
Wewe umetoka wapi?
Nimetoka Kayole hapa Nairobi.
Na unaonaje tayari wanaongoza Angola?
Game ni 90. Kutangulia kwa baa si kulewa. Wanaweza tangulia kufunga lakini tunangoja 90 minutes. Tuna imani tutaweza kushinda siku ya leo.
Na uwezo wa Kenya kushinda ile taji wakiwa nyumbani unauonaje?
Tuko na uwezo wa kushinda manake tuko na ile home advantage, tuko na kikosi mzuri, young, kocha mzuri na tuna imani kabisa hili taji tutaweka hapa hapa Kenya.
Kila laheri.
Asante sana.
Hao ni mashabiki shakiki wa timu ya taifa ya kabumbu ya Kenya, Harambee Stars. Wana matumaini kwamba leo hii huenda labda hata kama ameshatangulia kufunga Angola, huenda Harambee Stars wakakomboa na kufanya mambo kuwa makubwa kabisa. Na ni kwamba wenyeji wengine ambao ni Tanzania, wao tayari guu moja liko ndani kuelekea katika hatua ya robo finali kuifunga timu ya Mauritania 1-0. Kapombe akifunga goli muhimu ndani ya dakika 89 ulihakikishia tiketi ya kuelekea katika hatua ya robo finali Taifa Stars ya Tanzania. Walianza kwa ubaya, hawa ni Uganda Cranes, walifunga magoli 3-0 na Mbweha wa Jangwani Algeria. Wao wana mtihani mkubwa kabisa kusaka tiketi ya kuelekea katika hatua ya robo finali wakiwa nyumbani Nelson Mandela kule Kampala, jijini Kampala, Uganda. Na ni kwamba mapema katika ngarambe iliyosakatwa ya kundi A ndani ya Estadio de Nyayo ni kwamba mabingwa mara mbili DR Congo hawa walifunga timu ya Zambia Chipolopolo magoli 2-0. Na hao DR Congo, kumbuka hapa hapa Kasarani Jumapili iliyopita walitoa ndani 1-0. Austin Odhiambo nyota Gor Mahia akifanya mambo yake. Joshua Makori sina la ziada, la msalia mtume sina kabisa, hadi matokeo ya baadaye ndani ya taarifa ya saa 3. Elijah huko akifanya mambo yake kwa sasa, na mega pasi ndefu kutoka Estadio de Moi Kasarani hadi studio Nation Center Lofty Matambo.
Kwenye gamba la kifua na pokea pasi lake Joshua Makori tayari. Tumevurunda bao moja nyuma, lakini kama walivyoonyesha uzalendo, upendo na mapenzi kwa Harambee Stars, Makori na aliowahoji ni kwamba kutangulia baa sio kulewa. Tunafuatilia zaidi mechi hiyo.